Baba, yani nimefika tu ndo napiga. Mimi nishafika. Si ulisema The Luxury Room Barber Shop eh? Mimi niko hapa. Haya, nashuka baba, faster kwa haraka. Yo yo yo, Lukawise.
Ola Mnyamwezi.
Inakuaje ndugu yangu?
Kama kawa mzazi sana mzee wangu,
Kama kawaida. Kitambo sana mzee. Bwana, inabidi tukae tupige story kama hivi, Watanzania wajue nini ambacho kinaendelea, unajua.
mambo ni mengi.
Si ndio? Ni kama tumekula wote green green nini.
Unajua ukikutana na vitu fulani vya gold nini black, lazima kuna green fulani hivi.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Unajua watu gold.
Inaitwa Batani, mimi naitwa kaka mkubwa Jiba Kiongozi, niite Edi Dagi, Edi Chereani, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Friday ndo show ya Batani inakuwa inaenda kwa hewa. Crown TV ndo sehemu pekee ambayo tunapiga story kibao zinazohusiana na vitu mbalimbali. Leo niko na Lukamba, tutapiga story nyingi. Unajua like kama mlimisi hivi kumsikiza na kumtazama pia kwa kile ambacho kiko moyoni mwake, ndo maana tuliona ukimya mrefu sana kwenye social media zake. So leo ataongea yote ambayo yanahitajika kuongea, si ndio? Saruti kwa yule ambaye ametumia muda wake kunitazama na kunisikiza pia, lakini saruti pia kwa Shaving Store kwa kunivalisha kuanzia juu mpaka chini, lakini pia saruti kwa hapa nilipo panaitwa The Luxury Room Barber Shop, kipande cha Kijitonyama, si ndio? Ukisogea pale unapata ma hair cutting makali kama jinsi ambavyo mimi naonekana. Pia leo niko na Lukamba, tutapiga story mpaka zitamwagika pua.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Mzee, ukimya ulikuwa mrefu sana, ile 2.8 ile followers kama ilikuwa umeisusa hivi. Nini shida?
Design kama ilikuwa imeganda fulani.
Imeganda hivi. Alafu kama picha zote kazi ya archive, si ndio? Nini tatizo ilikuwa?
Yeah. Yeah, of course nilikuwa nimetake break kidogo, lakini pia nilipata shida kidogo.
Okay.
Unajua unafanya kazi Waswahili wengi.
Okay.
So nilipata shida fulani vya Kiswahili kidogo. Nikawa mambo mengi nini, kwa kabidi nitulie kwanza nirudishe gari pembeni.
Jamani. Yani like uliumwa, ilikuwa kwaje? Unajua lazima tuambie Watanzania kwa sababu maswali yalikuwa ni mengi unajua.
No. Ilifika time nilikuwa nikikaa nakuwa ni mtu wa kupata hofu yani. Unaelewa eh? Yaani unakuwa una hofu fulani zinakuwa zinakuja from nowhere tu, unakaa unaona kama ushawahi kupitia situation unakaa kama unahisi saa 12 unakufa.
Oh, mimi si kupitia lakini na hiyo scenario naijua.
Yaani hiyo situation ni mbaya sana. Yaani unakuwa kama ni saa 10 imekupata, unajua wewe saa 1 utoboi.
Du?
Nilikutana na situation hiyo. So ilichukua kama almost miezi miwili fulani.
Okay.
Sasa kidogo ibada nini, kwa sababu si watu wa ibada kidogo nini.
Okay.
Kwa alhamdulillah nikawa nime recover. Pia nikawa natulia sasa kwanza ni gain vizuri ili niendelee na kazi zangu. Lakini nilikuwa naendelea na kazi, nilikuwa niko na record nini kila kitu. Yeah.
Okay, ndio ikakupelekea ukasema ngoja kwanza ni switch off kila kitu ili niendelee na matibabu.
Yeah.
Lakini wakati mnafanya matibabu uligundua tatizo haswa ni nini, au ni vitu ambavyo vinatokea ni kawaida labda kwenye upande wa kifamilia ama?
Tulia kwanza. Nimeenda hospitali. Nienda hospitali sana, pima tatizo labda ya moyo. Lakini wakaniambia sina tatizo la aina yoyote. So nilipima vipimo vingi sana. Na lakini hakuna tatizo lolote lilionekana.
Mpaka HIV.
Yaani kila kitu.
Na ukajikuta uko vizuri.
Yaani niko vizuri. Yaani kila nikipima unaona kaona okay sawa. Basi lazima unajua kwenye kuongea ongea na watu, tukakutana na watu wataalamu kidogo, kwa sisi wa imani yetu si maustazi kidogo, akaniambia bwana jaribu kusoma kwanza dua kidogo, kwa sababu nyie ni watu ambao mnatazamwa na watu wengi. Mara nyingi kunakuwa kuna hasad. Unaelewa kuna kitu kinaitwa hasad.
Yeah, sure.
Sasa hasad mara nyingi ni mbaya sana.
Sure.
Kwa sababu kila mtu anakuangalia kwa jicho lake yeye, the way vile ambavyo anakuangalia. Mwingine atakuja ataangalia picha yako atakwambia hey, linalo, unaelewa huyu naye, yani unajua.
Kweli. Kweli.
Sasa zile ni mbaya sana kwa binadamu. Kuna muda ikifika kawaida unatakiwa uwe ni mtu kidogo wa visomo nini, kama ni unafanya ibada unafanya nini ili kupunguza chuki. Yeah.
Okay. Tatizo ambalo limekutokea, unaamini lina 99% ya kazi unayoifanya?
Ndio ikakupelekea hilo tatizo likakutokea, huo ugonjwa?
Yeah, of course 100% kwa sababu mi sio kwamba ni nafanya kazi na biashara huko labda za mbao sijui nini, uelewe, tuko around hapa basi, unakuta watu tunaoishi nao ndo watu ambao mara nyingi hawapendi maendeleo yetu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, so tunachukiwa na, sio kwamba tunachukiwa na watu ambao sana, watu ambao tuko round kabisa, ambao either mimi na wewe niliwahi kuconnect dot
Mm. Mm. Mm.
kwa namna moja nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimekutana na hizo shida sana.
Okay.
Yaani unakuta mtu akija karibu yangu after some time hivi ana feel jealous, mbona anaona yani anakuwa kama ni mtu fulani anajisahau tena, yani anakuwa wivu, unaelewa vitu kama hivyo.
Do. Mm. Mm. Mm.
So vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen
Mm. Okay, unaelekea una nyota kali sana Lukamba.
sana mzee wangu. Yani hapo wanajaribu sana kufifiza, lakini wapi. Ana mimi huwezi amini, mimi silogi, sifanyi chochote.
No.
Yani mimi silogi, sifanyi chochote mzee wangu.
Haujawahi kuloga. Du?
Yaani nyota yangu ni kali sana na najua hilo.
Noma. Noma sana.
Na nyota ambayo inapigwa vita na watu wengi sana.
Ah. Kikubwa tupige story bana.
Yeah.
Sisi tunamfahamu sana mtoto wako mmoja, lakini mtaani inavyosemekana na watoto watatu. Tuwapange. Yule mtoto wako tunayemfahamu kwenye social media ndo mtoto wa kwanza au ni mtoto wa mwisho? Imekaje hiyo?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Imran.
Okay.
Imran ndo yule ambaye mnamuona sana kwenye mitandao kwa sababu yeye ndo alikuwa ndo first born wangu yani, unaelewa eh?
Yeah, sure. Mm. Okay. Mm.
Mtoto wangu wa pili anaitwa Gian.
Gian.
Ehe, na mtoto wangu wa tatu
Hilo jina mama yake ndo kampa kwa sababu ni Muislamu yule.
mama yake
Noma sana.
kuna kipindi tulikuwa tunakwazana sana na mama yake.
Okay. Mm.
Kwa kidogo unajua ukizaa age fulani vidogo hivi zinakuwa ni vita za hapa na pale.
Mm. Okay.
So ilikuwa ni yule mwanamke alikuwa haelewani kidogo na mke wangu wa kwanza ambaye alikuwa nimeoa.
Mm.
So ilikuwa ni vita vita fulani hivi, kwa mtoto sikuwa naye karibu sana.
Mm.
Kwa akapewa jina, sisi tulimpa jina letu.
Ndio.
Jina lake inaitwa Amran.
Okay.
Sababu jina langu la kwanza kabisa ambalo mimi nilikuwa nalitumia zamani sana. So Amran akatoka na nini, lakini mama yake nini yeye pala pale oh Gian Gian.
Mm. Mm.
Lakini nyumbani wanamjua kama Amran.
Okay.
Yule wa kwanza anaitwa Imran, wa pili Amran sasa lakini nikaona basi sio mbaya Gian, nikaona basi poa, acha tu tumlizisha mama yake.
Kule kwao Amrani. Okay. No. Mm. Watatu
Lakini watatu anaitwa Star.
Star, nyota.
Anaitwa Star Nyota.
Mm, mm.
Na kwa nini Star? Kwa sababu mama yake alikuwa ni mwanamuziki mzuri sana.
Okay.
Mama yake anaimba. Mama yake ana ngoma kabisa YouTube anaitwa Lydia Brown.
Ah. Lydia Brown tutamtafuta.
Amefanya kazi na RJ the DJ.
Mm. Okay.
Pia alikuwa ni secretary wa Diamond zamani kidogo.
Ah, alikuwa sekretari wa Diamond.
Alikuwepo pale Wasafi muda mrefu sana.
Mm. Kwa hata mahusiano alianzia pale.
Unajua kwenye kazi kazi hapa na pale, Bongo na Ngai nini.
Sure. Noma sana.
Hapa na pale nini.
Mm.
Hivyo ya.
Mm. Na hao wote mtoto wa kwanza tunajua ulianza before ya hujadate na Ceccy. Hao waliobaki wote ni after kuachana na Ceccy au wakati una date na Ceccy ndo tuliwapata hawa wa pili na watatu?
Na yeye amenikuta na watoto wangu wote.
Ah.
Amekuta watoto wangu wote. Anajua na mtama amemkuta, nafikiri amemkuta Stano bado kadogo kadogo fulani, na kadogo dogo sana.
Mm. Mm.
Amemkuta Star, lakini Imrani wote amekuta wote ni wakubwa kakuta.
Mm.
Ya, wale walikuwa ni long time kidogo nyuma sana kidogo ya.
Okay. Mm. Lakini wewe na watoto wako wote mko poa na una ile freedom ya kukaa nao na wote wakakutana sehemu moja kama familia au wako separate sana?
No, no, no separate sana. Unajua
Mm.
kuna mambo kidogo ya sintofahamu, unajua Unajua unapokuwa unafanya struggle, mara nyingi mwanamke kuelewa ile struggle ni ngumu sana.
Mm, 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 mm.
Mara nyingi mi sio mtu ambaye naweza nikamweleza mwanamke kila kitu ambacho kinaendelea.
Sure.
Naweza ikawa napitia situation nyingine tofauti, lakini nakuwa na stamina kama mwanaume.
Mm.
Sasa mara nyingi wanawake wao wanachukulia kama sisi, hata akituona kwenye, akikuona hata hivi, akikuona sehemu gani, anahisi kama wewe muda wote unakula bata, yani unaelewa?
Mm. Yeah, sure.
Yani kwamba wewe uko kwa ajili ya mtoto wako, yani wewe uko kwenye, so unaelewa?
Sure.
So hizo mimi nimekutana nazo sana.
Mm. Mm.
Nimekutana na situation hizo sana sana sana. Kwa hiyo inakuwa inachukua ugumu, na pia kama binadamu kuna muda unafanya mistake, unaelewa eh?
Mm. Mm.
Ukisha Zaa nje, mara nyingi wanawake ambao wanaweza waka-accept wale watoto ni mpaka umkute mwanamke mwenyewe ana mwenye roho yake, unaelewa?
Mm. Mm. Yeah, sure.
So kidogo ilikuwa ni tatizo kidogo kwa mwanamke wangu wa kwanza, alikuwa hataki kukubali situation hii.
Mm. Mm.
So hiyo situation mpaka sasa kuja kuchukua watoto wako, uje wachukue wakae pamoja, yani iko ni kimbembe iko.
Mm.
Hiyo ni vita maumau.
Noma sana. Noma sana. Hii imekupelekea mpaka sasa hivi unakuwa unafanya selection mwisho wa siku. Mimi sasa hivi ukiniuliza Lukamba ana date na nani sijui. Sasa sijajua kwamba Lukamba kaamua kuwa na maisha private kwenye mahusiano, yani kwamba sasa hivi hataki tena kupublish kwamba mimi natoka na huyu, au changamoto za kifamilia na za kimahusiano zinampelekea usiweze kuintroduce kitu ambacho una date nacho sasa hivi.
Yeah. Kidogo nilisimama kwenye masuala haya kwa sababu wanawake wanakuwa kuna vitu sometimes hawaelewi.
Mm. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Sisi tumefanya kazi au kujitengeneza kwenye mazingira magumu sana. Yaani mimi nikikwambia wapi nimetoka, unaweza ukasema du, kumbe mwanangu huyu jamaa kasugua eh?
Mm. Mm. Mm.
Nimesugua sana, umeelewa? Sasa mademu wakija kwenye maisha yako wenyewe kuna vitu fulani wanaonaga ni simple simple sana.
Mm.
Sasa kuna muda sometimes sisi tunalinda brand, unaelewa eh?
Mm.
Nobody knows yani kitu gani unapitia, yani unapitia struggle ngumu, unajua ni wewe, kwa sababu hata kama ukimwambia mtu nobody care mzee, umeelewa eh?
Nini napitia? Okay. Mm. Mm. Sure. Sure.
Kwa hiyo unabidi upambane nini. Sasa mnapokutana wote mkiwa pamoja, kuna ile mnapeana, mnaongea vitu vingi.
Mm.
Kama mwanamke wako utamshirikisha, utamwambia bwana, mimi napitia hiki, napitia hiki, na once wanajua secret zako, vitu vyako, wanafanya nini, wanakuwa mwanzoni before wanakuwa wako together na wewe, lakini ikifika time mmegombana kwa namna moja nyingine au mmeshindwana tabia, ndugu yangu, inaanza kuwa sasa ni kama vile wao ndo wanakuwa kama ni Deutsche Welle.
Mm. Mm. Noma, eh. Mm. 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 Wao ndo wapeleka taarifa kwa watu wengine.
Yaani utafikiri ni Deutsche Welle wapeleka taarifa eh. Tena wapo hao tena unatoka unaenda kwenye engo nyingine tena ya kukudestroy kwa watu ambao labda umegombana nao kwa namna moja nyingine, unaelewa eh?
Eh. Mm. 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 Mm.
Sasa unakuwa unaenda kuongea ongea vitu nini. Sasa hiyo kidogo imekuwa inanichafua sana kwenye brand yangu. Unajua mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni watu hawawezi kunijua sana.
Yeah, sure. Yeah, sure.
No matter what nilikuwa napitia, lakini mimi nilikuwa naonyeshaga tu watu na smile tu eh.
Mm. Mm. Sure.
Umeelewa? Sijawahi kule, lakini kwa wanawake tena kila kidogo sasa inaniharibia kwa watu, naonekana kama mimi ni mtu fulani ambaye ni mgomvi mgomvi sana na wanawake, which sio kweli.
Mm.
Mimi siwezi kuamka tu usingizini nikaanza kumwataki mtu bro.
Mm. Mm.
Umeelewa? Unajua mpaka mtu anafika hatua ya kuongea, it means kwamba amefika to the maximum na yeye anachoka.
Yeah, sure.
Unajua mimi ni binadamu, unajua sio kwamba kuna moyo wa bati hapo umebeba kwamba kuna mtu tokea tu uvumilie yani.
Sure. Sure. Mm.
Uvumilivu mwanaume aongee chochote, naye alikwambia bana, nataka nipasuke moyo ndio mzee.
Mm. Mm.
Unajua naye uvumilia unayopitia mimi.
Unataka ya kukute ya afya ya akili?
Kwa sababu unapo hold vitu mara nyingi unapo hold vitu ina maana yake unatengeneza madhara makubwa kwenye kiafya.
Mm. Sure.
Kwa sababu je, una mtu sahihi wa kuweza kuwa unaongea naye hivyo vitu?
Mm.
Watu wenyewe tunaishi nao wanafiki. Ukamwambia huyu atatoka hapa kesho asubuhi unajikuta yuko kwa lokole limekaa pale.
Mm, yeah, sure.
Kesho utalikuta pale, kesho utakuta pale. Kesho utakuta kwa Mange.
Mm, mm, mm,
Unaelewa? Watu wengine wamekaa kama wanataka kufanya biashara. Kwa hiyo ni wewe unakuwa unaishi maisha ambayo unatakiwa muda wote umekaa kama spy muda wote yani.
mm.
Sasa
Noma sana.
too bad
Lukamba na mamake mzazi ni washikaji sana.
sana.
Lukamba akiharibu sehemu, mama anamkingia kifua. Hii imekaaje hii mzee wangu? Bonding yako na bi mkubwa ni kubwa sana eh?
Sana. Sana. Yaani ukitaka vita mbaya duniani ambayo upambane vita ambayo hutakaa ukaimaliza hiyo vita.
Mm. Eh,
Yaani wewe ni Zulu kwa chochote alafu ni mkubwa ajue.
noma sana.
Yaani wewe ni Zulu hata kama sipo hapa duniani, ila na uhakika kabisa vita atakayokuwa ameibeba yani hutaiweza.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwa sababu mama yangu mimi amenilea kwenye mazingira magumu sana.
Okay.
Ya mama yangu mimi ni mtu ambaye yuko na mimi since day one.
Mm.
Yaani ni mama bora sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Ya, ni mama bora, ni mama ambaye anapenda watu, ni mama mshikaji, ni mama ambaye ana sometimes anakubali choice zako.
Mm. Mm.
Hana muda ule wa kusema kwamba umemletea mwanamke akaanza kukuuliza mbona huyu ana kichogo, mbona huyu sijui hivi, unaelewa eh?
Mm.
Ni mama fulani ambaye ana accept sana.
Yeah.
Na mara nyingi huwa anawapokea sana hata watu kwenye mahusiano yangu, lakini matokeo yake yanakuwa ni mabaya sana.
Okay. Mm. Sasa.
Baadaye wanakuwa na disrespect nini, unaelewa eh?
Mm. Mm.
Inakuwa ni hivyo, mambo mengi tu yanakuwa kifamilia, lakini all in all tuko poa sana mama.
Sasa kama mama yuko vizuri hivyo, Cecy alikosea wapi?
Hii ni Batani na Edson Mabele. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.